Kwa mtu ambaye hajasikia swali, swali lake ni kwamba kuna watu wanasema kwamba tuzo ya Consumer Awards Baba Levo amependelewa kwa sababu kwenye tuzo nilikuwepo mimi Baba Levo, alikuwepo Idris Sultan, alikuwepo Joti, alikuwepo Mwijaku, alikuwepo na Joe Master. Kwamba tuzo hii kwa sababu Wasafi walidhamini, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itakuwa wamenipendelea mimi nibebwe mimi. Mwijaku katoka wa pili kutoka mwisho, huyo ambao unamtetea. Katika zile tuzo kura za Mwijaku ni 5% kama sikosei, 5
Katika 100.
katika 100. Ndio useme angeshinda, angeshindaje? Labda kushinda na njaa. Ametoka wa mwisho, wa pili kutoka mwisho katika tuzo. Alafu zile tuzo zimedhaminiwa na Silent Ocean ambayo mimi na Mwijaku tunafanya kazi wote kwa pamoja. Na bosi wa Silent Ocean Salah aliacha wazi akasema, jamani pambaneni, mtu ambaye atashinda hii tuzo nampa ofa ya kwenda kuenjoy Uturuki. Hivi hivi ninavyoongea mimi na wewe nimetoka ubalozi wa Uturuki, nimeshachukua visa, Mwijaku atabaki hapa, mimi nitaenda Uturuki. Kwa hatalalamika tena kwamba Silent wananipendelea naenda Uturuki na ni, lakini ni ubora nilionao. Cha pili, Mwijaku ana makampuni mangapi anayoyatangaza? Ana corporate ngapi? Tangaza flame. Tangaza maflame, tangaza sijui vitu gani gani, sijui carpet imefanyaje. Mimi natangaza vitu ambavyo viko kwenye quality. Mimi unaniona niko hapa kwenye The Voice, kuna club kama hii? Huwezi kuona. Mimi natangaza TTCL. Wewe ushamuona Mwijaku TTCL? Corporate, serikali inaniona. Leo utamsikia huko vindururu, si vitu gani gani, elelelele, kwa ule utoto utoto. Kuanzia leo ukitaka kuniuliza swali tena kama hilo, uniulize kwa Kiingereza ili nikujibu kwa Kiingereza, ili na international people wajue, ili na wazungu wajue. Don't ask me like that. Mimi ni namba moja kwenye nchi. Hawaniwezi. Idris Sultan ametoka wa pili. Mimi nimepata 41% ya kura zote. 41%. Anayenifuata mimi ni Idris, amepata kura 15%. Nimemzunguka mara tatu.
Okay. Sawa.
Hakuna cha okay, umeniuzi sana.
Haya, sawa. Next time nitakuuliza kwa Kiingereza vile.
Yeah.
La mwisho labda kwanza.
Yeah.
Juzi nimeona umeposti kuhusu nyumba yako.
Yeah.
Ulipofikia bado unaendelea kuijenga nyumba yako. Lakini umesema ndio umefika level ya nyumba ya Mwijaku.
Yeah. Yeah.
Tuambie unataka kutengeneza nyumba namna gani? Kwa sababu hiyo nyumba ambayo unajenga maana yake ni kwamba imepita mpaka nyumba ya bosi wako ambao ni Diamond.
Yeah.
So maana yake tunaweza tukatumia msemo ule kwamba tajiri anakunywa Savana, mhudumu anakunywa Keivanti.
Yeah. Yeah. Kwanza ni kweli nyumba yangu ni nzuri kuliko nyumba ambayo Diamond Platnumz anakaa this time around. Lakini kujenga nyumba nzuri kuliko nyumba anayokaa Diamond haimaanishi kwamba umemfikia hela Diamond. Sababu Diamond ana nyumba 113 kwenye nchi. Hapa Tabata umeona hapa tulipo hapa. Diamond alinunua nyumba 10 ndani ya ukuta mmoja. Ukitaka mkimaliza ku interview hapa niwapeleke nikawaonyeshe.
Nyumba na mbili.
Ziko 12. Huyu hapo sio huyu hapo. Ukisipaka Baba Levo ni chawa. Mimi sitaki mambo ujinga. Alinunua nyumba ziko ndani ya fence kwa pamoja na yeye na mama yake Mama Dangote wamenunua. Utamweza? Mimi niko najenga katika nyumba kangu. Yeye mwenyewe anasikia raha. Juzi kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kujenga ile nyumba, Diamond alikuwa hajanipa shilingi 10 kipande. Shilingi 100 kipande alikuwa hajanipa. Na kuna muda nilikuwa nakwama namfuata Diamond, ndugu yangu, nimekwama ndugu yangu, niokaza Baba Levo, unapata hela unatakiwa ujenge nyumba. Umeelewa vizuri? Lakini juzi kwa mara ya kwanza ndo kanipa milioni 9, kalipa kwenye kampuni, alafu kanipa milioni 9 ya mimi kwamba hongera. Sio kama unanielewa. Kwa jumla kanipa milioni 18. Kwa mara ya kwanza nilivyoenda kumuonyesha, nimefika sasa kwenye floor ya 3. Akasema sasa ndugu yangu, utajua.
Na floor ngapi?
Utajua na nakwambia ukweli. Mimi najenga nyumba ambayo mtu pekee ambaye anaweza kunifikia kwenye nyumba yangu ni Diamond Platnumz peke yake.
Sasa Salah, hata Salah afiki.
Nani?
Salah.
Sasa Salah sio mwanamuziki. Unaweza kunifanyisha mpaka na Bakhresa wewe. Unaona kichwa chako kimechanganyikiwa. Wasanii wote naijua nyumba ya Rayvanny, najua nyumba ya Harmonize, najua nyumba ya Marioo, najua nyumba ya Mbosso, najua nyumba ya Zuchu, najua nyumba mtu mwenye anaijenga nyumba ya kuja kunifunika mimi ni Diamond Platnumz peke yake. Diamond ndo anajenga nyumba ambayo ina swimming pool karibia 9. Siwezi kumfikia.
Swimming pool?
9. Yaani ni kuoga, ni kujimimina huku, ni maji matupu.